This is BMTV online channel.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, katika Rubaza Michezo zipo taarifa ambazo zimetamalaki kwenye anga la Bongo, yani Tanzania. Mabingwa wa kihistoria Young Africans tayari wamedondosha mzigo. Tayari wamemtua kocha ambaye wanaamini wao watawapa mafanikio wanayo ya kusudia. Bwana, jina la kocha anaitwa Luc Eymael ambaye ni Mbelgiji. Unaweza ukaona kwamba trend ya makocha wanaokuja hapa Bongo ni vilabu vikubwa, wote wanatokea Ubelgiji. Akianzia Uchebe, yani Patrick Aussems, Simba aliendelea na hiyo trend ambayo waliweza kuinitiate, alikuwa ni Mbelgiji. Sven ameingia naye ni Mbelgiji, na Yanga wamemleta Luc Eymael. Ibana, sasa taarifa rasmi kabisa kutoka Young Africans, unamtazama kocha, unamuona anavyoingia mtazamaji wa BMTV Tanzania. Tayari Yanga wamekwisha kudondosha. Unayemuona ameambatana naye ni engineer kutoka GSM anaitwa Hersight ambaye tayari amesababisha mpango mzima. Sasa macho na masikio ni kutoka kwa mabingwa hao wa kihistoria, ambapo zipo pande kadhaa ambazo zina mitazamo tofauti tofauti. Ikumbukwe siku ya dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga walipotoshana mabao 2-2 dakika 90 zikiamua hivyo. Wengine walisikitika, wengine walifurahia. Yaani Yanga walichekelea, lakini Simba walikuwa wanasikitika kama vile wameonewa ile sare ya T. Sasa ya Ngoswe tuamwachia yeye Ngoswe, lakini sisi tunakupa taarifa ambazo zinastahili kabisa mtazamaji. Pande hizo mbili ni kwamba Mkwasa yeye mwenyewe maanake atabaki na mgogoro binafsi. Je, atakubali kuwa kocha msaidizi kama mabosi wake wataamua aweze kuwa msaidizi wa Mbelgiji huyo? Lakini je, Mbelgiji huyo atakubali kuwa na msaidizi ambaye ni kocha ambaye tayari anaonekana ana wafuasi wengi katika kambi nzima ya Young Africans? Lakini je, atakubali kupatiwa kocha msaidizi ambaye alikuwepo tayari na ameonyesha mafanikio fulani? Ebana, sisi hayo sio ya kwetu. Kikubwa ni kuhakikishia kwamba tunakujaza taarifa zenye ujazo mkubwa ambazo unastahili sana kuzipata mdau wa BMTV Tanzania. Kikubwa tusubiri, ambapo Young Africans wanakwenda kuvua na kibarua leo jioni, ambapo majira ya saa 2:15 uwanja wa Amani Zanzibar, pale Unguja watakwenda kupepetana na Mtibwa Sugar katika nusu fainali ya kwanza. Sasa kama hiyo haitoshi, basi itategemea na matokeo ambayo kocha huyo atakuwa amefika, na je, leo atapewa kikosi? Ikumbuke kwamba Charles Boniface Mkwasa hakuambatana na klabu ya Yanga pale Zanzibar Unguja katika Mapinduzi Cup. Kilichofanyika ilikuwa ni alisimamia kocha msaidizi, ambapo hata hivyo usimamizi wake uliweza kumpa matokeo, ambapo Adium Yusuf, kijana Adiu Yusuf aliweza kuipatia Yanga goli la kwanza na baadaye walipata magoli mawili kwa jumla yake. Ibana, hii hapa ni BMTV Tanzania. Hakikisha unakuwa nasi sambamba kupata taarifa zenye ujazo wa kina na tafiti mbalimbali za kisoka na kijamii twakupatia hapa. Hii hapa ni BMTV Tanzania, endelea kutufuatilia.
Kweli nilikuwa naumwa, lakini nimepata treatment, nimepona. Kwa hiyo sio mgonjwa tena.
Atakayesema mgonjwa yeye na mimi tukipima yeye ndio ataonekana mgonjwa. Namshukuru pia Hans Poppe kama shemeji yangu, sio kama Simba mtu wa mpira, hapana. Mke wangu anatoka Iringa, Hans Poppe anatoka Iringa, wanashare mtaa. Kwa hiyo is my brother in law. Pressure sina. Toka nimefanya operation last year mpaka leo ukinipima niko normal. Na wote hapa mliokuwepo tukipima nadhani 50% hapo wote wagonjwa. So mimi niseme niondoe wasiwasi kwamba niko fit na niko tayari kupambana, na mimi nitasimamia timu ipate matokeo mazuri hapo kesho. Basi tumuombe Mungu, mengine matokeo yote Mwenyezi Mungu ndo anayajua. Asanteni sana.
This is BMTV online channel.